Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kutoa mchango wangu. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema na huruma zake kuendelea kunipa kibali na nafasi kusimama tena kwenye bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, naomba nami niwasilishe maombi yangu kwa serikali ikiwa ni sambamba pamoja na kuishauri serikali. Kupitia jimbo langu ambalo ninatoka, ninaomba nitatoa mchango huu kwa kuwa najua utakuwa unabeba taswira na adhma zima ya taifa, kwamba ninatokea kwenye eneo ambalo ni mpakani. Tumekulia eneo hilo na kuona kwamba ziko fursa nyingi za ajira, za biashara, maendeleo na vitu mbalimbali kutokana na watu ambao wanatoka mpakani. Sasa basi, ni nini naomba kuishauri serikali kupitia wizara hii ambao wao ndio wanatoa fedha na kusimamia rasilimali nyingi za Watanzania? Kuna haja kubwa ya kutazama na kurudia kupitia tena kuona vile ambavyo tunaweza tukaendelea kuimarisha na kuwekeza kwa kiwango kikubwa mpakani. Nataka kutolea mfano wa baadhi ya maeneo ambako kuna border post, kuna mipaka. Mfano nikiongelea Holili, nikiongelea Namanga, nikiongelea Tunduma yenyewe. Nitolee mfano, wakazi ambao wanatoka Tunduma hawalimi, hawavui, hawafugi, hawafanyi chochote. Kubwa ambacho wanakifanya pale ni biashara. Na nini sababu ambayo imechochea kuwepo na msukumo mzuri wa biashara katika pale Tunduma? Ni kwa sababu ya kuwepo ya ile geti ambayo manake kuna mpaka kati ya nchi ya Zambia na Tanzania, ambao nyuma yake inazibeba nchi zote ambazo ni nchi ambazo ziko SADC. Sasa basi, kama ambavyo iko kwa bandari ya Dar es Salaam, kuna mageti zaidi ya moja. Serikali inaonaje kuongeza mageti kwenye sehemu nyingi ambazo za mpaka na ambazo zinapelekea kuwepo na mlundikano wa watu, lakini wakati mwingine huduma hizi za forodha kushindwa kutoa huduma yake stahiki, na wakati mwingine serikali kupoteza mapato. Kama ambavyo ilivyo Tunduma na sehemu zingine kama Namanga, kumetokea kuwepo la wimbi kubwa la watu, watu wengi kupata ajira bila kujali elimu, bila kujali umri, bila kujali itikadi ya kitu chochote. Kumeonekana watu wengi wanapata sana ajira. Mfano watu ambao wanatoka Tunduma, ajira ziko kwa wingi kwa watu ambao hawajasoma, kwa watu ambao wamesoma. Wafanyabiashara kutoka kila pembe ya nchi hii wameenda kujikita pale, wanafanya biashara. Waliofungua hoteli, ambao wamefungua vituo vya mafuta, ambao wamefungua shughuli mbalimbali kwenye huduma za kubadilisha fedha za kigeni, wote hao wanajipatia riziki. Je, serikali haioni kwamba ni wakati muafaka kwenda kutuwekea geti kwenye jimbo la Momba ambalo pia litaenda kusababisha Watanzania wengine na watu wengine ambao watataka kuwekeza ndani ya nchi yetu kuendelea kupata huduma kama ambazo wanapata katika sehemu zingine za mipaka? Kwa nini ninaomba kuwepo na geti kwenye jimbo la Momba? Ninaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, imetujengea soko la kimataifa la mifugo na mazao mahali pale, na lile eneo ambalo limejengwa soko kutoka linapoanzia jimbo la Tunduma mpaka unapolimaliza jimbo la Momba ni zaidi ya kilomita 80, lote ni eneo la mpaka. Ina maana kwamba cha kwanza, hata ardhi ambayo inapatikana maeneo yale itakapopimwa itaonekana ni ardhi ambayo ina fursa kwa kuwekeza, kwa sababu kila Mtanzania na watu mbalimbali watatamani kwenda kuwekeza pale. Lakini kwenye lile eneo kuna njia za kutumia gari zaidi ya njia 10 ambazo zinatoka kutoka nchi ya Tanzania kuingia nchi ya Zambia. Je, serikali haioni pia ni wakati mzuri watakapoenda kuweka geti pale itasababisha Wizara ya Ulinzi kwenda kuongeza usalama wa eneo lile, hata vitu ambavyo wakati mwingine vinatoka kwenye pale Tunduma au sehemu zingine zinapotoa bidhaa kutoka bandari ya Dar es Salaam, wakati mwingine wanapitisha kinyume na taratibu kwa sababu njia zile ziko nyingi. Je, serikali haioni kwamba tutakapopata geti pale itatuongezea fursa nyingi, Watu watapata ajira, lakini pia wawekezaji ambao watataka kufungua hoteli, ambao watataka kuweka vituo vya mafuta, shughuli za kibenki zitaongezeka mahali pale, na mimi ninaamini hata ajira ambazo tunaendelea kuzipromote na kuzisema kwa Watanzania hawa zitapatikana, kwa sababu mamalishe watatokea pale, watu mbalimbali, kwa sababu pale kuna mnada wa mifugo, wataendelea kujipatia riziki mahali pale. Mimi ninaendelea kuomba serikali kwamba iko namna tume ya watu wa SADC, watu wa COMESA waende kuona kwenda kuutembelea ule mpaka, wakague na wajiridhishe. Je, tutakapowekewa geti pale kama ambavyo tunaendelea kupromoti kuongeza bandari nyingine hata kule Bagamoyo, kuendelea tu kutoa huduma nzuri kwa ajili ya bandari yetu ya Dar es Salaam, ipo haja pia kwenye mpaka kati ya nchi na Zambia, kwa sababu geti ni moja tu lililoko Tunduma, na wakati mwingine wafanyabiashara wanakaa muda mrefu pale zaidi ya wiki mbili kuto kupata huduma zao, kwa sababu kumeonekana kuwa na mlundikano na huduma hazifiki inavyotakikana, hivyo inapelekea hata kupoteza mapato. Naendelea kuiomba hata wizara ya mama yangu Jenista.
Taarifa, taarifa.
Kwa
Taarifa, Mheshimiwa Condester.
Asante Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa mbunge wa mdogo kuliko wote humu ndani ambaye anafanya kazi nzuri. Mbunge wa jimbo mdogo kuliko wote humu ndani kwa wale wa kina mama. Nimpe taarifa tu kwamba anachokizungumza mbunge hapa ni jambo kubwa na la maana. Hivi kwa mfano kule sisi Mara, yani mtu atoke Serengeti mpakani wa Masai, arudi apite Kirumi, aende Tarime boda, ndio aende kutoa mzigo wako kupita. Hivi nani anaweza kusafiri umbali mrefu hivi ili aende kupeleka hela serikalini? Kwa nini serikali sasa isifanye kama anavyozungumza, ikague mipaka yetu yote ya nchi yetu yote, ione umuhimu wapi wa kwenda kuweka wafanyakazi ili watu tuendelee kupata fedha. Mheshimiwa Spika, inashangaza kuona serikali hii sasa hivi, juzi alipokuwa amezungumza hapa Tarimba kwamba bilioni 39 imetumika kwa siku 30 kwa mwezi mmoja ambayo ina siku 30 na siku 30, mwezi mmoja wenye siku 30 na siku 4. Yaani maana yake siku 34 wafanyakazi wa fedha wametumia bilioni 39. Sasa kwa nini wasitumike mipaka hiyo wakaweza kutafuta hela nyingi ili waweze kupata mapato ya kutumia?
Taarifa inatosha. Kabla sijamtupia taarifa, nisema Waheshimiwa wabunge kuhusu hili swala la Wizara ya Fedha na matumizi yaliyofanyika kama Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyowatembelea, ningeomba kwa sasa tusiwahukumu kwa sababu bado ni jambo linalofanyiwa kazi, halafu taarifa itapelekwa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, labda baadaye tutakuja kupata taarifa halisi. Sasa kwa kuwa linafanyiwa kazi, tukipitisha hukumu kabisa, nadhani tutakuwa a little bit unfair. Kwa hiyo ningeliwaomba kwa hilo tuliache kidogo. Mheshimiwa Condester, unapokea taarifa?
Shukuru Mheshimiwa Spika, ninaipokea taarifa ya Mheshimiwa. Niendelee na kuendelea kuiomba serikali kwamba kama vile serikali ambavyo inaitumpia jicho la umakini pale Tunduma, kwa sababu inajua inavyonufaika na zile nchi ambazo ziko SADC, sasa watashindwaje kulichukua ombi hili na kulitekeleza, kwamba kama mpaka wa Zambia na Tanzania nyuma umebeba mipaka mingine, kwa nini tuwe na geti moja? Kwa nini tusingekuwa hata na mageti matatu? Na kwa sababu tumeshapewa hela nyingi pale lilipo soko la mazao la kimataifa, basi kuna haja kubwa serikali kutuwekea geti pale. Ninaamini Watanzania kutoka sehemu mbalimbali watanufaika, vijana wetu wa Kitanzania watapata ajira, mama zetu ambao wanafanya riziki ndogo ndogo watajipatia pale, kama ambavyo iko Tunduma kwamba hata watu ambao sio wasomi lakini ni matajiri wa kutosha kuliko hata watu ambao ni wasomi. Lakini sambamba na hilo, mahali ambapo ninaendelea kuliombea liliwepo geti, ndio sehemu ambako kuna barabara ambayo inatoka mpaka kwenda kufika kwenye ile bandari ya Kalemie. Lakini kwamba nchi ya Tanzania ilikuwa inapata changamoto kubwa sana.
Oh, Mheshimiwa Condester, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mchangiaji Kwa ridhaa yako. Mheshimiwa Spika, mbunge anayeongea ujengaji wa hoja wa kwake ni wa viwango vya wabunge wazoefu sana, na kwa kweli ndio maana jimbo la Momba walimpitisha kwa kishindo na waendelee kumchagua. Sasa kwa jinsi alivyojenga hoja, Mheshimiwa Spika, naomba nitoe taarifa kwamba wizara pamoja na mamlaka ya mapato tutatembelea lile geti analolisema na tupate mfano ule aliousema ili tuweze kuzungukia na mageti mengine ili tuweze kutengeneza utaratibu wa kukusanya fedha na kuwawezesha wananchi wetu waweze kufanya shughuli hizo kwa uangalifu.
Mheshimiwa Kondesta, ziara hiyo itafanyika lakini kwa ruhusa ya Spika. Endelea Mheshimiwa.
Nashindwa hata cha kusema. Natamani hata kuendelea kuchangia kwa sababu pale tutakapojengewa geti ndani ya jimbo la Momba, hata siku nikifa nitahisi kwamba Mwenyezi Mungu kila alichonituma kuwatendea ndugu zangu wa jimbo la Momba kitakuwa kimetimia, kwa sababu nitakuwa mbunge wa kwanza kabisa kuwafanya ndugu zangu wa jimbo la Momba kuishi kwenye mazingira ya biashara. Na katika vijiji vyetu vyote 72 tulivyonavyo hatuna mji hata mmoja, vyote ni kijijini, hata mahali ambako natokea. Kwa mtakuwa mmetusaidia sana kupata mji ndani ya jimbo la Momba. Mimi naendelea kuishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, na niseme kwa kauli hiyo nawashukuru sana wapiga kura wa jimbo la Momba ambao kwa mara ya kwanza walimsimamisha mbunge wa kike na mdogo kwa umri, na wakanipa heshima na wakaniamini, na kwa kauli yao walikuwa wakisema tunamtaka mtoto mdogo na mama ambaye tukimtuma anatumika. Asante sana Mheshimiwa Spika.